Yo, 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 mambo vipi? Mko poa? I hope all you good. Here is bluepinkmedia. Nimekuja Toangoma Malela. Toangoma Malela, kitaa hiki kimepoa sana. Nimekuja leo kuja kusikiliza maoni ya wadau wa hapa, nijue changamoto gani ambazo wanapatana nazo, changamoto gani ambazo zinawasibu mpaka wanashindwa kufanya mambo mengine. Ndio nimekuja nikutana na kijana mmoja hapa, nataka tumjue kwanza kwa majina yake, alafu tujue changamoto ambayo inawasibu hapa katika hii sehemu. Sijui mwenzangu hapa namuona brother, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Fresh kabisa. Kwa majina sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Goodluck Adrian Ngowi.
Ndio.
Napatikana hapa Malela Kambeni Store.
Ndio. Sasa ndugu yangu Goodluck, mimi ni tokea bluepinkmedia, nimekuja hapa kuja kuangalia changamoto za huku, kuwaona wananchi wa hapa wanapata changamoto gani, ili na mimi niweze kuzichukua changamoto zenu niweze kuzifikisha katika wale wanaotuangalia pale, waweze kuona pia kama kuna wakubwa basi waweze kusikiliza na waweze kutusaidia nini ambacho inatakiwa tusaidiwe. Sasa ndugu yangu, nataka nijue hapa katika mtaa wetu huu kuna changamoto gani ndugu yangu hapa tunabidi tutatuliwe.
Changamoto yetu kubwa hapa ni barabara. Miundombinu ya barabara iko ovyo sana. Sababu hata ukiangalia njia ya kwenda hospitali, njia ya kwenda hapo shule ya msingi, na mara mvua ikinyesha hapa watu hawezi kwenda kwa sababu karavati limeshaharibika. Kajua kipindi kama hichi, kipindi cha jua ndo kipindi cha kufanya miundombinu ikawa vizuri, lakini tunaona uongozi wetu wakati wa mvua ndo tuna matrekta yanapita anachonga barabara, wakati kwa haraka haraka sio kweli wakati wa mvua ndo ufanye miundombinu hiyo. Yani kipindi cha jua kama hiki ndo natakiwa miundombinu kama hiyo ifanyike, lakini kwetu sisi kuna mpaka sasa hivi bado hamna vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba barabara ndiyo shida katika sehemu yetu hii, si ndio?
Ni kweli barabara ni shida, kwa sababu hata mvua ikinyesha hapa sasa hivi watoto wenyewe kwenda shule hawaendi kwa sababu makaravati huko chini yameshangoka ngoka yote, yani njia ni mbovu, njia haipitiki.
Okay, sawa sawa, nimekuelewa. Kama hivyo tulivyosikia kwa ndugu yangu mmoja hapa Goodluck amesema kwamba kitaa chetu hichi kina shida barabara. Barabara kama unavyoiona hapo mtazamaji, barabara sio ya kuridhisha sana. Jamani viongozi, kama mnaliona hili basi tunaomba mlifanyie kazi. Mimi ni mtu tu yule mmoja ambaye naweza nikawaletea matatizo ya watu, kuwaletea nyinyi muone kwa urahisi. Siku hizi kila kitu ni kiganjani mwako bwana, au vipi bana? Sasa twende tuangalie na kwa ndugu zetu wengine hapa tupate maswali yao kidogo. Nisikie maoni mengine kutoka kwa wazee wangu hapa, nijue changamoto ambazo zinazohusiana na mtaa wetu huu. Nataka nijue, sijui zinakuwaje. Mzee, habari yako mzee wangu?
Bwana nashukuru bwana, niko vizuri.
Kwa majina naitwa bluepinkmedia, nimekuja hapa kitaani kwenu kuja angalia changamoto za huku. Nimetoka hapo kwa brother wangu kaniambia kwamba changamoto ya hapa ya kwanza ni barabara. Wanasema kwamba barabara haiko vizuri, wakazi wa huku wanalalamika sana, barabara ni mbovu, miundombinu yake ni mibovu. Sasa nikasema ngoja nisogee na kwa mzee wangu pia nijue changamoto gani nyingine ambayo unahisi hapa mtaani kwenu ipo, wanaotuangalia kule wajue changamoto nyingine ipo, basi kama kiongozi ajue kuna changamoto gani nyingine ya kutatuliwa hapa. Karibu mzee wangu.
Asante bwana, mimi kwa jina naitwa Lwambo. Changamoto barabara sio kwamba mbovu. Maana mbovu kitu ambacho kipo alafu kimeharibika. Huku barabara hakuna. Changamoto ya kwanza ni barabara. Kwa hiyo ikifika kipindi cha mvua, wewe kama una jambo lako labda unataka kuoa, basi mke uoe saizi. Kama kipindi cha mvua mke unambeba kwanza kule, utamtia begani mpaka hapa. Mvua kwa barabara ipitiki gari. Ila tu wanakuja tu wenyeji kwa kuwa ikashajenga nyumbani kwake pakulaza gari mbali, atakuja nayo hivyo ndani akiingiza ndani, lakini nafikia hali huku changamoto yako ni barabara mbovu. Tena mbovu kweli kweli. Hivi naona na barabara zinateleza sababu mfinyanzi. Na sasa hivi sio kwamba watu chongee, hapana. Hii sio za kuchonga hizi barabara, hii inatakiwa kifusi. Kijazo kifusi, kishindilio cha kokoto, iwekwe mifereji. Hapo ndio bila hivyo kama tutasema wachonge, yani watakuwa tia ubovu. Sababu gani? Mpaka sasa hivi barabara ishakuwa iko chini, sababu kila siku anachonga, ikija mvua inabeba. Sasa nafikia hali hata kama unataka kwenda nyumbani kwako, kushai kuja kwa kukuyu kama unapanda mlima. Sasa fikiria kuja kuchonga tena mara pili, mtu atakuwa ndani mwake haingii.
Na kweli
Kwa hapa hapo inatakiwa kwamba ije kifusi, kiweke kifusi, barabara iwe juu na iwekwe mitaro. Hata mvua itapokuja kidogo isaidie, lakini bila hivyo Huku barabara sio, yani huku barabara yani hamna kabisa, sio mbovu. Wana mbovu kitu ambacho kilikuwepo alafu kimebomoka.
Ni kweli mimi mwenyewe kipindi nakuja hapo nikaona barabara imekaa vibaya sana. Yaani barabara kiukweli naona nyumba siku hizi nyumba imekuwa ipo juu, barabara imekaa chini sana, mpaka nikaanza kujiuliza kumekuwaje tena huku. Ngoja kwanza nikachukue maneno ya wananchi wa pale nijue tatizo ni nini hasa, inakuwa ni nini shida. Sasa kama tunavyosikia, tumesikiliza hapa kwa mzee wangu, tumeona changamoto ni ile ile barabara. Barabara imekuwa ni mbaya sana. Barabara hii anasema ni kwamba haitakiwi kuchongwa. Barabara hii inabidi iwekewe kifusi ili mradi iwe imara. Ukisema uchonge, utachonga mpaka lini? Kwa sababu kila siku mvua zikinyesha barabara inaharibika na udongo anasema inateleza sana hii barabara. Sasa nimeenda hapa kwa mzee wangu hapa, yuko na mimi, nimekuja kusikiliza naye maoni yake katika mtaa wetu huu huu wa Toangoma Malela Kambini Store. Nataka nisikilize maoni ya hapa. Sijui mzee wangu unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi bwana naitwa ni mkazi wa Malela.
Unaitwa mkazi wa Malela?
Mkazi wa Malela.
Jina lako halisi?
Mimi bwana kero yangu kubwa, kuna mzee mwenzangu alikuwa pembeni hapa alizungumzia swala la barabara.
Ndio.
Sisi tangia 2010 diwani hatumjui. Umeona bwana? Diwani wa Toangoma kata ya Temeke hatumjui. Mbunge hatumjui. Unasikia bwana?
Kivipi unachomaanisha hivyo kwamba hamumjui yeye inakuwa ni vipi? Sijaelewa bado hapo.
Kwa maana hiyo sasa swala mbunge au diwani au viongozi wa serikali ya mtaa, kipindi hichi cha serikali ya mtaa ndo wanakuja. Umeona bwana? Ndo wanakuja mkono, yani sasa hivi ndo wananyenyekea. Lakini sisi wananchi tuko kama watoto yatima. Hatuna barabara, hatuna maji. Kwa kweli tunamshukuru mzee mwenzetu, Mzee Shebi ametuhusisha wananchi wa Malela kupata maji. Na kijana mmoja anaitwa Bwana Ame, mama hapa anapata maji bure, lakini viongozi wa serikali ya mtaa hakuna wanachokifanya kwa serikali mtaa huu.
Okay.
Barabara ni mbovu, viwanja vinauzwa holela holela hadi kwenye barabara. Kwa maana watu wanajenga hadi barabarani. Magari mawili hapa hapishani, wanafunzi hapa hawapishani kaza magari. Sisi hapa tuko hapa, kama hapo kuna gari mbili hazipishani. Barabara ni mrogo, ni finyu, baada ya wananchi wamejenga barabarani na viongozi wa serikali mtaa wanaona. Kwa maana ndugu mwandishi, ili swala ulifuatilie. Umeona, ili tujue shida ni nini. Kama kipindi cha uchaguzi wanakuja, washapata uongozi hawaji. Hii hawa ni yangu tu, sina mengi.
Okay, asante sana. Kwa hiyo ulivyosema wewe kwamba changamoto ya kwanza ni viongozi, kuna baadhi ya viongozi wewe unasema hawajulikani katika mtaa huu.
Kwa kweli
Inamaanisha ni kwamba yani hawaonyeshi kazi yao ni nini katika mtaa huu.
Kwa kweli hawaonyeshi. Wakishapata wamepata.
Okay, sawa. Na imani wapo kule wanatusikiliza na wanatuona vizuri, wanatuangalia. Basi kama unatusikiliza na unasikia hichi malalamiko ya mtaa wetu huu, ndugu zetu wa hapa, basi tunaomba mlifanyie kazi kama hivyo wanavyosema mambo ya barabara, miundombinu ya barabara, barabara inabidi iimarishwe. Na ndo hayo maoni, natembelea mmoja baada ya mmoja wakazi wa huku nijue changamoto nini hasa. Naamini kwamba changamoto haiko moja, ni ziko nyingi sana, ila naenda zaidi nipate changamoto zaidi ya hii, nijue ni nini hasa hapa mtaa wetu unahitaji.